Jimbo TV. Stay updated.
Na mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV, karibu katika kipindi chetu ambacho leo tuko na mdahalo maalum hapa na washikadau fulani kutoka maeneo fulani ambapo wametembelea studio zetu kutupasha mambo fulani wanaoyafanya. Wanajulikana kama KD Photography, ambapo ni kikundi cha vijana hawa ambapo wanafanya uigizaji lakini kwa njia moja wapo maalum ambayo wengi wetu hawajawahi kuifikiria. Ni njia ya picha. Wanapiga picha lakini at the same time wanafanya uigizaji. Tusiongee mengi, acha tupige nao story moja mbili tatu ili tuweze kuwajua wanatokea wapi. Nimetaja maeneo fulani, hawa ni kina nani, nimetaja washikaji zangu fulani. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Uko poa? Uko poa?
Poa.
Sambamba. Pengine niulize tu mkubwa wenu ni nani ambaye labda atakielezea kikundi hiki, ama yeyote ambaye ana ule wasaa wa kuelezea kikundi hiki kwa vizuri, atuelezee KD Photography ni nini na kwa nini inaitwa KD Photography.
Okay, KD Photography ni kikundi ya vijana ambao tunatoka Mombasa, maeneo ya Kisauni. Sisi tunafanya photography in terms of art. Basically lifestyle.
Lifestyle.
Lifestyle ya pwani sana sana. Kwa hivyo niko na wadau wenzangu hapa.
Na kabla hawajajitambulisha, wanatoka maeneo ya Kisauni kule. Najua Kisauni kuna mchanganyiko wa lugha. Kisauni tunaona watu wa Coast wako kule, tunaona watu ambao si wa Coast lakini ni wageni, na kwa ule uzuri wa watu wa Kisauni wamewakaribisha kama wenzao, bado wako kule. Kwa hiyo kuna michanganyiko ya lugha. Wacha tu wape fursa wajitambulishe, alafu baadaye tutakuja na swali hili la kujumuisha lugha mbalimbali maeneo ya Kisauni. Sijui wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Ali Mzee Hamis Amir. Ya, hiyo ndio jina yangu.
Dada
Naitwa Lilian Kanze Kombe.
Lilian Kanze Dena ama Konde. Naam.
Na kwa majina wananiita kama Alifungo. Hayo ndio majina yangu official na ni mawili peke yake.
Mawili.
Kwa hivyo hayo ni majina ya kipekee, ni mawili tu.
Fungo huku
Ali Fungo. Hata surname hakuna.
na, sasa nimeamini kwa nini unafanya art kwa hilo jina la Fungo. Dada yangu hapa
Kwa majina naitwa Whitney Tuva Tatu.
Tuva. Hapa kuna Kanze ambapo kule kwingine ni Kanze Dena. Hapa kuna Tuva ambapo kule kwingine ni William M Tuva. Kakangu hapo.
Kwa majina ni Kenneth Karanja Ochieng.
So karibuni katika mdahalo huu ambapo tutakuwa tunajuzana tu. Si kawaida mtu kusikia anafanya art kwa njia ya upigaji picha. Naona mtu amepiga picha, ana watoto wawili chini, ameinua kitita cha kuni, lakini kuna message pale ndani, na si wajanja wote ambao wanaweza kuivumbua ile message. Je, kwa nini mlikuja na hii idea? Na watu wa Kisauni ninavyojua hawangeweza kuvumbua ile message ile pale ndani. Kwa nini mkaja na hii idea?
Okay, sawa, nitachukua hiyo fursa kuuliza maswali haya sababu mimi kama cheo changu kwenye kikundi hiki, mimi ndio event planner, sana sana nitaorganize vitu.
Naam. Yeah.
Sasa ukiangalia
Msongeshe mic kidogo.
sawa, sana sana ukiangalia watu wengi wanafanya art kwa njia tofauti. Wengine wataandika kwa michoro, wengine watatoa kama mashairi, wengine pia watafanya drama, hii michezo ya kuigiza. Lakini ukiangalia wengi wao hawana madhumuni ya kufanya picha, maana kama walikuwa wanayo wangekuwa washafanya. Sisi tulikuwa na hiyo idea ya kuwa lazima tutoke kivyetu, na siku zote atakayekuwa tofauti huenda akakuwa na mvutio fulani, watu wakamfuata.
Ndio pale wakasema neno lolote si rahisi kama haliwezi fanyika na watu wengine, lakini neno la rahisi huwa halina mvuto kwa sababu kila mmoja anaweza lifanya. KD photographer, ama photography leader ni nani?
Kwa kweli leader ni mimi hapa.
Ehe.
Wewe ndio leader kila kitu ama leader in terms of
Yeah. Mimi ndo leader kila kitu. Yeah.
kwa sababu nakiri kwamba kuna vifaa ambavyo huwa vinatumika, kuna expenses ambazo huwa zinatumika katika hii kazi zenu, pengine yule mobilizer, leader, sponsor, vitu kama hivyo huwa ni wewe.
Ndio. Kwa kweli siwezi sema ni mimi peke yangu, huwa tunashirikiana.
Kwa hiyo nimedhania ni wewe peke yake, ili ukitoka hapa tuwe tunaweza andamana. So tunao KD Photography ambao kama walivyojieleza ni vijana kutoka Kisauni na wamekuja na mfumo huu tofauti sana na wengine, mfumo unaowawezesha wao kutoa zile meseji zao ama kutoa mapendekezo yao pengine, lakini kupitia talanta tofauti ya upigaji picha. Tumetembelea mitandao yenu na tumeona zile picha mbalimbali na imani kwamba picha zile zile ndo ilikuwa huwa zinatoa yale matangazo ambayo mnataka mnatoe. Nani ambaye huja na zile idea ambazo leo tuje na hii idea ya mimba za mapema, leo tuje na hii idea ya wizi? Nani ambaye hutoa zile idea pengine?
Naweza kusema ni sisi sote. Tunaweza, mmoja anaweza sema niko na idea fulani nataka kutoa. Sasa sisi wenyewe tutaamua kama hii idea iko sawa ama nini. Sasa tunakaa, tunakutana, tunapanga siku na pahala tunapoenda kufanya hiyo shoot, hiyo theme ya hiyo siku, kama mtu ametoa idea. Like ni sote tuna contribute, si mtu mmoja.
Si mtu mmoja. Lakini ni wazi kwamba script huandikwa alafu ndo ikaja chambuliwa. Pengine yule gwiji ambaye mnamwamini wa kuandika script.
Okay, mimi nimefanya script kadhaa ya, lakini kunao wenye ambao wananizidi. Nikikuja na script naweza shangaa kunaweza toka idea karibu sana sana.
Inarekebishwa sana hapo. So katika huku kuandika script na kudevelop ile story ni taaluma yenu, ni field yenu, ama mmekuja tu na ile inaitwaje talanta ya kwenye damu?
Okay, sawa. Nitajibu hilo swali sababu waona tukiandika script ama kama kuna theme yoyote ambayo ilikuwa tungependa kuiongelea, lazima hiyo theme tutafanya uchambuzi. Kila mmoja atafanya uchambuzi wake kivyake, alafu mwisho wa siku sote tutakuja na idea moja ambayo ni kuhusiana na ile theme ambayo tunataka kuongelea. Sasa lazima tujue theme yenyewe ni kuhusu nini, alafu kila mmoja afanye ule utafiti wake, aje na idea zake kadhaa. Huenda hapo ndani pia nikawa nimekuja na idea ambayo mwenzangu atakuja nayo. Sasa ikiwa idea kama ile imepatikana na zaidi ya mtu mmoja, huwa ni vizuri sana sababu huwa unapata nguvu na huwa watu wengi wanaweza ifafanua tofauti. Ushaona?
Tunao kikosi ni hiki hiki cha mtutano,
Wengine wameshikika, so
wengine wameshikika, wengine kama wangapi katika kikundi chenu?
tuko 8.
Watu wanane. Katika usawa wa jinsia, pengine wanaume wanne, wanawake wanne, ama ni mmechanganyia? Wanawake ni wawili. Kwa sababu nimeona kwamba sura moja ndio huwa inatokezea sana katika ile upigaji picha wenu.
Okay, kwa hilo jambo huwa tunaangalia kama tukisema mama, tunaangalia mtu venye anaweza kuwa anafaa kuwa mama.
Nani anafaa mama?
So, unapata saa ingine Kanja hawezi kuwa mama.
Kanja haizi kwa mama. Ni sasa pengine Tuva, utuambie wewe kama msichana. Tunajua kwamba kwa vile hii ni art, inakupeleka mahali popote kulingana na ile maudhui ya siku. Pengine kule nyumbani kuna changamoto pengine unazipata, kwa sababu kunayo maudhui mengine huenda yasikubaliane na tamaduni zenu, yasipokelewe vyema na labda wazazi na hata jamii kwa ujumla. Pengine mbali na hizo kuna changamoto, pengine changamoto kama hizo unazipata.
Kusema kweli changamoto hizo zenye nasema mi sizipati. Kama changamoto yenye naweza pata ni labda tuseme tu kama na Na idea ya shoot, then mahali tunaenda labda ni mbali kiasi. So kwa mfuko labda sina kitu. Ukiambia mzazi lazima atakuuliza, kwani hamlipwi huko? Mbona waniitisha hivi na hivi? Nini naambia, ah, ipo siku
Ipo siku, ipo siku, ipo siku.
Changamoto naweza pata ni hiyo ya
Kwa hiyo jamii kwa ujumla imekubali kitu ambacho unafanya.
Hawana shida. Wazazi wangu hawana shida. Hiyo ya kutoa pesa kidogo ndo mpaka ulize, kwani hamlipwi huko? Lakini sasa sometimes
Na imani mbali na wazazi, kuna mtu ambaye wazazi wakifeli huwa anapeana hizo pesa. Tuje kwa Kanze, pengine jamii imechukuliaje katika, tunaona labda wewe si wa huku, lakini kuvaa hando, kuvaa nguo labda wametaka kuangazia masuala ya kidini, dini ambayo si yako, masuala kama yale, pengine kuna changamoto jamii huwa inakuchukuliaje?
Changamoto zipo. Kwanza nilipost status ile nikiwa nimebeba watoto. Sasa rafiki zangu walikuwa wanacheka, wewe na unafanya nini hivi sasa? Wanakutazama unashangaa, kuna wale wataelewa na kuna wale hawataelewa. Sasa mwenye hataelewa atakuvunja moyo, atasema ah, mimi sitafanya. Lakini ile wale wataelewa watakucongratulate, next time utaendelea kufanya hivyo hivyo. Lakini kuna wale yani wanakushusha kabisa, unasikia tu.
Bwana manager, wewe ni manager. Pengine sasa kipato chenu kinaingiaje katika hii art yenu?
Kwa kweli hadi mpaka saa hizi hatujapata mtu ambao anaweza kutupa kama shukrani mpaka saa hizi. Hatujapata hivyo kipato ushaona, lakini tunashukuru, yani tunashukuru Mungu.
Na pengine saa hii kutokee mtu atake kazi kwenu, mahali penye mmefika, mnaweza pengine kumchaji pesa ngapi?
Inategemea kama tushajaribu moja lakini haikuwezekana, ilikuwa ni advertise ya unga wa taifa.
Yeah.
Lakini haikuwezekana. Ile ilikuwa tunafanya ili wenye ile management ya unga taifa maybe wapate chance na sisi pia tupate, tuambie tufanyieni kazi kama hivyo, lakini kwa saizi hatujapata, na huwa inategemea na pia theme.
Yeah. Na theme yenyewe.
Theme yenyewe.
So kuna ile theme, labda theme ambayo inatakana Bi Kanze lazima afanye vitu extra. Na kuna theme ambayo Bi Kanze wanafanya bei inatofautiana hapo, ama huwa kuna theme huwa inabadilisha vipi masuala ya bei?
Okay, tunasema theme inabadilisha vipi masuala ya bei kwa sababu ukiangalia unataka kufanyiwa shooting ya traditional.
Yeah.
So expenses yako tutakuongezea kwa sababu sote ni team na lazima kuna transport. Tunaona?
Yeah.
Na kuna lazima kuna hizo mambo na accommodation kitu kama hivyo. Yeah, hizo ndo expenses ambao sisi watu tuna target sana sana.
Mtazamaji, ni vijana hawa kutoka maeneo ya Kisauni ambapo wanajiita art ama wanajiita KD. Bwana, songea hivi kidogo ni kuone vizuri. Songea mbele kidogo. Yeah. Wanajiita KD Photography kutoka Kisauni ambapo wamekuja na talanta ambayo ni tofauti sana, na narudia tena ni tofauti sana kwa sababu ni vijana kwa mara ya kwanza na waona kutoka maeneo ya pwani, si Mombasa peke yake, kwa sababu hata hapa Kwale hakuna talanta kama hii. Lakini nimeshawaiona dadangu pale Kilifi, alikuwa anaitwa Shangazi Masika, ambaye huwa anafanya, lakini yeye huwa haangazii, hapeani ile, hana maudhui maalum kusema kwa ufupi, eh? Na lakini yeye amejaliwa na vifaa na hata kamera pia anazo. Pengine mmefikiria kuungana na watu kama hawa katika kuboresha taaluma yenu ama katika kuboresha kazi yenu? Mmefikiria pengine kuungana na watu ambao wako katika fani hii lakini hawajajitokeza kama nyinyi, ili kuona kwamba mnainuka pamoja?
Okay, nitajibu hilo swali kulingana na event planning yenyewe.
Yeah.
Wana tukienda mahali kama kuna theme tuseme ya utamaduni.
Yeah.
Utamaduni wenyewe Sana sana nitasema Kwale County ni watu wa tuseme ni wa Mijikenda wengi wao.
Yeah.
Sasa vitu wanavyofanya huenda pia vikawa ni almost the same, vyakaribiana, though si sana. Sasa tukienda pale wapo watu ambao ni waigizaji. Kuna waigizaji bora kushinda mimi.
Yeah.
Wako wengine ambao talanta yao sana ni kuigiza tu vitu kama hivyo. Sasa unaweza fika pale mtu tu kwa maono yake tu akaamua tu wale jamaa wanafanya kitu cha utamaduni ambao ni utamaduni wao. Sawa. Kama tuseme Kwale tumekuja kwa Wadigo. Mtu ni Mdigo anafanya ule utamaduni anaujua ndani nje wa Kidigo.
Yeah.
Sasa mtu kama yule huenda kawa ile nafasi hana, labda anataka kuonesha utamaduni wake lakini hana ile nafasi.
Yeah.
Tukifika mahali pale tunaweza kutana naye na tukaungana naye. Tunafanya ile art yetu kulingana na ile message ambayo tunataka kupeana. Kama tuseme Wadigo wanafanya ukulima, wanafanya ufugaji na mambo mengi, wa vyakula vyao na vitu kama hivyo.
Mko na vifaa pengine, vifaa kama mavazi, si kamera, mavazi na hizo labda mahando zile vyungu, mko navyo pengine?
Asa sisi kama kikundi kinachokuwa, sababu ya bado tunajipanga, ndo tunazidi kujifafanua kiakili, tunazidi kujiendeleza.
Yeah.
Vifaa ni vya upigaji picha na some supporting staffs kama tuseme light hizo vitu hivyo tu kidogo, na bado pia hatujaendelea sana.
Yeah. Yeah.
Huenda tukapata nafasi tukifanya theme fulani, labda watu watapendelewa, mtu akaona akaja akaingiza mkono wake pale ndani, itakuwa ni bora zaidi, maana atakuwa ametusaidia mahali pakubwa, sababu kila tunavyokuwa tunajisimamia wenyewe kila kitu. Kama ni mavazi, tutaenda tutaangalia bei ya mavazi, tujue tutafanya nini tupate mavazi. Ni sisi wenyewe. Kamera tulioko nayo ni hiyo moja ambayo sasa inajaribu kuangazia vile vipaji tulivyo navyo sisi, kuonesha watu wengi, angalau na sisi tupate msaada.
Labda tuje kwa majukumu. Watu wanane hawa wana majukumu tofauti tofauti, ama kuna watu ambao ama kila mmoja anaweza fanya jukumu la mwenzake?
Hapa kila mmoja ako na jukumu lake na wengine wanashare majukumu.
Manager ni jukumu lake ni kuketi katika kiti kama hiki, kuzunguka akiona kazi inafanyika.
Kwa kweli umaneja wangu sijafikia hapo mpaka sasa hivi. Mimi ndo na hustle.
Yeah.
Lazima mimi ni manager, mimi ndo photographer, yeah, na mimi ndo director kabisa.
Ndio director.
Yeah, lakini sasa hapa kila mtu ana kipaji chake. Kama tukija kwa mambo ya softwares, kuna bwana pale.
Mzee IT.
Yule sasa hapo sasa umanager ni wake. Mimi siwezi sema kitu.
Ni sawa sawa. Sasa pengine bwana IT, unaiona wapi KD miaka 3 inayokuja? Songesha.
Kusema ukweli, KD naona iko na future nzuri sana mbeleni. Changamoto ndogo tutapata, lakini tunapokwenda, tunavyoimarika, tunapata watu wanatuona, kazi yetu wataipenda, wakishaipenda watuona tusaidie mbeleni. Kama ni mambo na IT na hizo ma softwares, watusaidie, tusaidie kimawazo. Kama mtu ana more knowledge kutuliko, anatuambia hapa fanya hivi na hivi. Hivyo watu wana grow, tunaendelea hivyo.
Mtazamaji, picha ambazo unaziona zinapitia hapo mbele ya TV yako ni picha ambazo zishawahi pigwa na kikundi hiki, na ni picha ambazo si picha tu, lakini ni historia fulani ambapo mtu atakuwa anaijua. Si urahisi kwa urahisi vile, lakini ukizoea kama Bikanze hapa akiona atajua hii picha inaelezea nini na inahusiana na nini. Mimi ni kuwashukuru kwa kutembelea ofisi zetu, lakini kabla hatujaagana, bwana manager, pengine uongee na mshikadau yoyote pale kwa kamera na uongee na fans wako pale kwa kamera katika yale masuala ya kuita washikadau waje wafanye kazi na yale masuala ya kuwashukuru wale ambao pengine wana.
Okay, cha kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu. Mungu ndo zaidi mwanzo. Nashukuru Mungu sana. Pili zaidi nashukuru timu yangu. Wamekuwa supportive sana, wamenisikiliza.
Yeah, yani wamenisaidia sana. Ya tatu, mi niliingiwa na moyo baada ya kupiga picha fulani na Bibi Kanze hapa hivi. Nikaweka mtandaoni. Baada ya kuweka mtandaoni, kuna msanii mkubwa ambaye anaitwa Akothee.
Yeah.
Yeah, Akothee, Mama Mlezi.
Mama Mlezi.
Akachukua picha kama ile akaipost kwenye social media yake na kuandika tu maneno kadhaa, good night. Nilifurahi sana, nasema namshukuru sana, asante sana. Nyingine nashukuru society pia, society imetukubali. Kiangalia kama mzazi wangu ananisaidia, nikimwambia kadhaa gadget yangu imeharibika ananisaidia hivyo.
Yeah.
Alafu KD Photography ni group ambayo iko open. Kuna talent tunakukaribisha anytime.
Na kabla hujaendelea bwana manager, mmesajili kama kikundi cha vijana ama haijasajiliwa?
Bado hatujasajili kama kikundi cha vijana.
Nadhani kupitia kwa ushirika wa serikali ya kaunti ya Mombasa, ninavyoamini kwamba huwa wanapenda kazi kama hizi za vijana, mnaweza mkaisajili kama kikundi cha vijana na baadaye itakuwa rahisi sana kupata msaada kutoka kwa serikali ya kaunti. Labda kuendelea sasa na maneno yako, pole kwa kutatiza.
Yani nashukuru sana, nashukuru. Labda wenzangu labda pia wako na shukrani zaidi, lakini mimi yani nashukuru sana, na pia nashukuru sana Jimbo TV. Nashukuru sana kupatia supportive kama hii. Kwa kweli hii ndo first exposure yetu ya interview. Mimi mwenyewe pia nasikia raha. Hadi pia mzazi wangu akiingia YouTube pale Jimbo TV akiangalia, society pia itatukubali, itatupa support.
Ikanze. Zamu ni yako sasa.
Mimi sana sana ningependa kushukuru Mungu na pia kwa ushirikiano wetu sisi ndio umetufanya tumefika pahali tumefika leo hapa. Kweli ni first time yetu kwa interview, kwa TV ni mara yetu ya kwanza. Hata mzazi akikuona hivi anasema mtoto wangu hata kama kuna corona haendi shule but she's doing something constructive.
Bado uko mwanafunzi?
Tuko college. Niko college. Angalau ana pia feel motivated. Hata next time ukienda kumwomba fare, oh unaenda kule, sawa, anakupatia.
Ni sawa sawa. Bwana Fungo. Fungo, nikwambie tu, Fungo huku kwetu ni mnyama wa mwituni. That's why nakwambia kwa nini nimejua kwa nini una support art. Kwa sababu una unyama ndani yako.
Unyama wa fikra lakini.
Tuambie.
Mimi ningependa sana kumshukuru Mungu kwanza kwa kutupatia uhai na nguvu na kila kitu ambacho tuko nacho. Kama si tusingeweza. Kitu chingine ningeshukuru sana wanajamii, maana kuna picha zingine hatuwezi piga isipokuwa wanajamii wajumuike. Waje watupatie mawazo kuhusiana. Tuseme mfano Udigo. Kama wewe ni Mdigo, lazima nikufuate nikuombe mawazo ili nifanikishe ile idea yangu nimekuja nayo. Sasa ningependa sana kushukuru wanajamii na pia wale mafans wetu ambao wanatusupport, wanatufuatilia sana kwenye social media. Pia ningewapendekeza sana waendelee na jambo hilo, maana wao kutusupport ndio vitu ambavyo vinatutia sisi moyo. Na wakikataa hao kutusupport sisi tutaona kazi yetu ni bure. Kwa hivyo mafans wetu kwa sana ningewapendelea mtufuatilie na pia mtupatie maoni yenu kwenye tovuti tofauti tofauti hizo, kila mmoja na tovuti yake.
Nadhani bwana IT tukienda kwake atatuambia YouTube mnajitaje, Facebook mnajitaje, WhatsApp mnajitaje.
Naam.
Tuambie kakangu.
Tuko kwa social media platform karibia zote, Instagram, Facebook, YouTube. Kwa Instagram ni KD_photography, utapata pale, picha zetu ziko pale. Kuna Facebook pia KD Photography, na YouTube channel pia KD Photography 001. Ukifika pale subscribe, angalia video ambazo ziko hapo, unaweza like, acha comment, tuta appreciate sana. Asanteni.
Madam Willy M Tuva. Madam Tuva, na lipi la kumalizia pengine Hitimisha hii ama huu mdahalo wetu.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha penye tumefika. Alafu mengi wenzangu washayasema. Alafu pia naweza kushukuru pia bado sijafika kumshukuru Ali, maana mimi kuna time nilikuwa nafanya, naitwa na mabeshte zangu tukafanye photoshoot, lakini ilikuwa haina theme. Ilikuwa naweza nichukua tu tena tukafanya tu traditional, tukafanye kitu fulani, tukafanye kitu fulani, lakini haina theme, ni ile kufanya tu for fun. So siku moja akani text, maanake tuwacheza mchezo mmoja pamoja.
Oh, basketball.
Basketball. Hiyo siku akaniambia, usiku wake akaniambia vipi wiki, nikamwambia poa. Akaniambia si tunataka kufanya photoshoot. Nimeona picha zako zingine za traditional ulipiga na watu fulani, ulipiga hapo mali ni mali gani, nikamuelezea, lakini akaniambia vipi tukikuja tukiungana, kuna rafiki yetu mmoja msichana na wengine kadhaa, tukiungana tukiunga kama kikundi tufanye photoshoot ya traditional na ya Swahili kutumia theme fulani, iwe na theme hiyo. Nikamwambia sawa, mimi sina shida, niko free manake wakati wote ukinihitaji. Sasa naweza kumshukuru manake kama si yeye nisingefika Jimbo TV.
Sawa, mimi ni kuwashukuru tu kwanza kutembelea ofisi zetu na kuwapa moyo tu kwamba ambacho mnakifanya ni wengi sana hawezi kukifanya.
Kweli.
Na hicho ndicho kitu pekee ambacho kitawainua nyinyi, kwa sababu kama Jimbo TV hatuwezi kifanya, itabidi tuwaite nyinyi ndio kitu kile kiweze fanyika endapo kina uhitaji hapa. Kwa hiyo nawapongeza, msife moyo, kanze, ukinyimwa fare ya kwenda mahali usife moyo. Ni mwanzo tu, lakini na imani kwamba kupitia washikadau mbalimbali ambao watakuwa wanaweza, kwa sababu mnafanya adverts, mnafanya mambo ya theater, ni lazima kwamba kuna washikadau wawili ambao labda ni kwa vile ilikuwa hamjajitokeza, lakini kwa njia hii ama nyingine, mbeleni mtaonekana na mafanikio. Bwana manager atakuwa na kitambi soon. So walikuwa vijana hawa kutoka kule Kisauni, vijana wa KD Photography ambao ni vijana wachanga lakini shupavu, kwa sababu wameamua kufanya kitu ambacho hakiko katika pwani ya Kenya. Ni kitu ambacho mtu anazungumza kupitia picha pekee. Mdomo unafungwa lakini picha zinaongea. Nimekuwa Abdulmalik Fumbwe na kuacha tu angalie baadhi ya kazi za vijana hawa wa KD Photography. Asante.